Haya haya. Maanake leo nimeona amekuwa mfupi sana wa mazungumzo, hakutaja mambo ya viuno, ama ni kwa sababu ni mkutano wa Mheshimiwa Aisha, wageni walioko hapa, wazazi, wanafunzi wa Khairat Muslim Girls Muslim Schools Academy. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo inshallah. Umechoka? Ama masaa ya mfungo yameisha? Maanake naona leo kuna kesha ya mfungo hapa. Ndugu zangu mlioko hapa, kama mlivyoelezewa kwa majina, naitwa Mheshimiwa Sharif, mbunge wa Lamu Mashariki. Vile vile mimi ni patron wa hii shule. Mr. Hamisi ni rafiki yangu wa siku nyingi. Leo niko hapa kwa sababu nyingi sana. Sababu ya kwanza, kama nilivyosema, mimi ni patron wa shule. Ukiingia kwa shule hapo utaona picha yangu. Sababu ya pili, niko hapa, niko na wanafunzi ambao wametoka Lamu Mashariki wanasoma katika hii shule, takriban wanafunzi 52. Vile vile niko hapa kwa sababu ya yale aliyosema Mheshimiwa Aisha, kuitikia mwito wetu wa dini, mwito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa tuwasikitikie na tuwasaidie mayatima. Pengine wengi watajiuliza kwamba kuna shule nyingi, kuna mayatima na kadhalika. Lakini ukweli ni kwamba tukiwa kama viongozi tumewajibika kwa hilo, na kuna mfumo rasmi wa kiserikali kupitia kwa serikali ya Jubilee kwamba wanafunzi wote ambao ni mayatima, Mheshimiwa Aisha hapa yeye akiwa ni patron wa hiyo kamati ya Malindi constituency, mimi ni patron wa kamati wa Lamu East constituency kuhusiana na masala ya basari za mayatima ambazo zimetoka kwa serikali ya Jubilee katika shule zote za serikali. Kwa hivyo ikiwa una mtoto wako ambao ni yatima na hayuko private school, yuko kwa shule za public school, kwa hiyo kuna mfumo ambao wanafunzi hao wanasaidiwa ambaye ni day scholars and boarders kupitia kwa mfuko wa serikali rasmi, mbali ya zile pesa za bursaries ambao zaja katika maeneo bunge ya kila eneo bunge. Ndugu zangu, mimi leo nina furaha kuwa hapa, vile vile nina furaha kusimama mbele yenu kwa sababu ya jambo hili. Kama nilivyosema, tukiwa kama viongozi tumewajibika pakubwa katika masala ya kuhakikisha tumeweza kusimamia masala ya elimu, ndugu zangu. Na moja ambayo tuhitajika tuwe nao kama viongozi ni kwamba ni kuhakikisha ya kwamba vijana wamesoma popote walipo. Na huu ndiyo mfumo wa serikali ya Jubilee ambao tuko, na ndiyo serikali hivi sasa imehakikisha ya kwamba inatumia kila mbinu kuhakikisha kwamba wanafunzi wanasoma na wanafunzi wamesaidika kupitia kwa CDF, kupitia kwa national governments ambazo kuna pesa zinaenda kwa kila mashule. Ndugu zangu, shule hii ni private school, lakini imeelezewa historia fupi na Mr. Khamis kuhusiana na malengo ya hii shule. Mbali ya kwamba ni private school, wengi hufikiria labda ni shule ya biashara, lakini kwa wale ambao hawalijui hili ni kwamba malengo makubwa na madhumuni ni kujaribu kuisaidia hii skuli kwa wanafunzi ambao hawajiwezi, kuhakikisha kwamba wamesaidika ingawaje ni private school. Mimi mara kwa mara nimekuwa nikileta bursaries hapa kwa wale wanafunzi wanaosoma hapa. Kwa hivyo ningemuomba tu Mheshimiwa Aisha na yeye katika basari zake ambazo anatoa katika eneo bunge la Malindi awe ataiconsider hii school kwa wanafunzi ambao wanasoma hapa. Ndugu zangu watu wa Malindi, Mheshimiwa Aisha tumekuwa naye bungeni kuanzia 2013 akiwa ndiye women rep wa eneo bunge wa eneo wa kaunti ya Kilifi. Ni kiongozi ambao nimefahamikiana naye kwa muda mrefu, na hivi sasa amekuwa karibu sana na amekuwa maarufu zaidi kwa watu wa media katika misukosuko inayoendelea, akiwa kama mwanamke ambaye anaipigania haki yake ya kisiasa na haki yake ya uongozi. Mimi tu nataka nichukue fursa hii kuambia wale ambao wako na fikra potofu kuhusu Mheshimiwa Aisha. Mimi niko katika chama cha Jubilee na nimechaguliwa kwa chama cha Jubilee, na misimamo yangu ya kisiasa kama kiongozi, kama mbunge, mimi naunga mkono serikali ya Jubilee ikiongozwa na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta na Mheshimiwa Ruto. Lakini kwa wale wanaofahamu hili, pengine la ziada ni kwamba katika teams ambazo zimezuka katika timu ya Jubilee, mimi niko katika timu ambayo inaitwa Timu Tangatanga. Kuna timu Kieleweke na timu Tangatanga, na haya yamezushwa na wapinzani katika Jubilee. Lakini nataka niseme tukiwa kama viongozi ambao tulichaguliwa kwa Jubilee, sisi hatuna tatizo na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. He is our president, we support him. Lakini kwa wale wenye fikra potofu ya kuona kwamba katika Jubilee kuna timu mbili, tunataka kusema kwamba mimi niko katika timu Tangatanga, lakini nikimsapoti kubwa kubwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta katika uongozi wake. Na ndugu zangu, wote niwaambie ule ukweli katika masala haya. Sisi ni wanasiasa, tunajuana sisi kwa sisi. Utapata mtu anakuja katika majukwaa anaanza kumshambulia mtu, kwa mfano kama Mheshimiwa Aisha, lakini si kweli yale anayozungumza mbele yenu. Malengo yake si kwamba Aisha ana makosa ama Mheshimiwa Aisha ni mbaya ama Mheshimiwa Aisha ako vile, la, ni kwa sababu ya ubinafsi wake na chuki zake za kibinafsi kwa Mheshimiwa Aisha ama mwingine yoyote. Kwa sababu mtu asikudanganye katika vita vinavyoendelea hivi sasa za masala ya corruption katika siasa, hakuna kiongozi yeyote katika nchi hii ya Kenya ambaye hana story ya masala ya corruption, hata mmoja, hata mmoja. I challenge yeyote kiongozi ambaye anaweza kusimama kwamba mimi ni msafi. Na haya maneno siyo yangu, haya maneno ni ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alisema alkamalu lillahi, aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu, asiona hili ana lile. Lakini huwezi kusimama mbele za watu ukasema huyu ana hili, huyu ana lile. Na unapofanya hayo, ndugu yangu, wafanya kwa sababu ya interest zako ama wafanya kwa sababu ya chuki zako, lakini si kwa sababu ya kwamba wewe ni bora mwingine si bora. Leo ni aibu ngapi tukiwa kama wapwani, tukiwa kama viongozi, mtu anatoka tokapo ambaye si mtu wa Malindi, si mtu wa Coast, aje amkashifu Mheshimiwa Aisha mbele yetu na sisi tumwangalia tufurahia. Ni aibu ndugu yangu, wachana masala Mungu kumshinda kwanza. Mungu atamshinda, lakini ni aibu kubwa ndugu zangu, na matatizo makubwa tulionao kama viongozi wa pwani, nazungumza leo, ni kwamba sisi hatupendani sisi kwa sisi ndugu zangu, na ndio maana wale wengine wapata advantage kutaka kutugawanya, kutaka kutulemeza kwa sababu hatupendani. Ni makosa gani yaliyofanya Aisha kusimama kwa misimamo yake ya kisiasa mpaka akawa mbaya?
Hakuna.
Ni kwa sababu kuna watu wana interest zao, wanaona kwamba hili ni hivi, wacha waliendeshe hili lionekane vile. Lakini ndugu zangu, ni nani atakaye kusimama baada ya Aisha ajionyeshe kwamba yeye ni bora?
Hakuna.
Mheshimiwa hapo ametoa mfano mdogo katika masala ya kusaidia masala ya Waislamu Malindi hapa. Hata ni aibu. Lakini kwa sababu fikra potofu tulizonazo kama viongozi, fikra potofu tulizonazo kama wapwani, ndiposa tunapata tabu katika haya.
Ama mtu ainuke asimame aanze kumkashifu Mheshimiwa DP, naibu wa rais wa nchi hii, aliyechaguliwa, aliyependekezwa katika uchaguzi wa 2017 kwa kweli naibu wa rais. Na wale wale ambao walikuwa wakizungumza ubaya wa Jubilee, wakizungumza ubaya wa dereva na kondakta katika gari ya Jubilee, leo hii imekuwa dereva ni bora, kondakta ndiye mbaya. Ndugu zangu, matatizo ya Wakenya ni kwamba wanapenda kuhadawa zaidi kuliko kuambiwa ukweli. Ni jana wewe wakashifu serikali ya Jubilee, ukikashifu dereva kwamba ni mlevi, kondakta ni mwizi. Lakini imekuwaje leo mlevi si mlevi tena, lakini mwizi amebaki kwamba ni mwizi? Na sisi Wakenya tumekaa kwamba tukubali kuyafuata haya na tukubali kuyasikiliza maneno kama haya. Ndugu zangu, uongozi ni majukumu, na yeyote aliyechukua majukumu ya uongozi, ndugu yangu, hakuchukua kwa sababu yako, amechukua kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Na kiongozi yote bora ni yule anayehakikisha kwamba siku aliyeshika mswahafu na kusema kwamba nimeapa kuwatumikia jamii, huwa ameapa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Na uongozi una muda wake, utafika muda utatoka kwenye uongozi, lakini ile legacy yako ndio itakujaji. Ulipokuwa kiongozi, ni yapi mazuri uliyafanya, ni yapi mabaya uliyofanya, ambao utakuja kupambana nayo kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi ningependa tu kupeana nasaha kwa Wakenya. Huu si muda ya watu kulumbana. Unajua saa nyingine kama kiongozi inabidi uangalie unyamazi, lakini hakuna sababu yoyote hivi sasa kwa Wakenya viongozi kuanza kulumbana na kuanza kunyeshana vidole. Ujue unapomnyoshea mwenzako kidole kimoja, hivi vitatu vimekulenga wewe, vitatu vimekulenga wewe, kimoja ndio kimemlenga mwenzako. Na siku zote ukitaka kutaja aibu ya mwenzako, kumbuka yako mwenyewe kwanza, ndugu yangu, kwa sababu itakuwa si jambo la maana sisi kama viongozi tuwe tunakaa mara kwa mara, Aisha hivi, Ruto vile, sijui nani vile. Mtu anapanga mambo ya kutaka kuja kuwadanganya nyinyi, ndugu zangu. Lakini tukifuata ule ukweli na usawa, ndugu zangu, tutapelekana mbali sana, na mwishowe nyinyi wananchi ndio mtaumia. Tukianza kulumbana sisi viongozi, ni yapi atakayofanyika kwa wananchi? Ni juzi wapinzani wakisema serikali ya Jubilee haifai kwa sababu imechukua deni nyingi, na ni moja ya makosa ambayo serikali ya Jubilee inafanya. Kwa hivyo sisi tukipewa uongozi tutahakikisha tumerekebisha hilo. Lakini ni juzi tumeona viongozi wa upinzani wameshirikiana na serikali kwenda kutafuta madeni huko nje kuongezea. Ndugu zangu, ndiposa nikawaambia viongozi wa tulioko sisi, msije mkasikia maneno yetu moja kwa moja mkatufuata. Tufuateni kwa vitendo vyetu, lakini sio maneno yetu. Mtu anaweza kusimama kwa jukwaa hapa ukamwona yazungumza, utafikiria ni malaika ameteremka mbinguni. Maneno matamu, maneno mazuri ya ubaranganya, utafikiria ametoa wapi? Lakini kumbe ni mnafiki mkubwa, kumbe ni mtu ambaye ni fatani mkubwa. Lugha alizokuja nazo ni kwa sababu ya kukufitini, ni kwa sababu ya unafiki, ndugu zangu. Kwa hivyo ni lazima tujue kwamba tulichaguliwa kwa sababu ya maendeleo, tulichaguliwa kwa sababu ya kuwajibika kama viongozi. Tuko na miaka 3.5 ya kuhakikisha kwamba tumewatumikia wananchi ambao tuliweza kuchaguliwa kuwatumikia, na hakuna muda saa hizi kuanza kulumbana ama kwa vile. Ni kiongozi bora ni yule anayewajibika katika kazi yake. Tuna mayatima wanataka kusaidiwa, tuna wazee wanataka kusaidiwa, kuna wasokajiwezi, kuna maendeleo, kuna lile, kuna lile. Kila ukiamka asubuhi kuna majukumu kama kiongozi watakaoyafanya. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi sitaki kuchukua muda mrefu zaidi, ningependa tu kuwanasihi kwamba kuna umuhimu wa kusomesha vijana wetu, kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba tumeweza kushikana kama jamii Ya Pwani kama viongozi, kama Wakenya, kwa sababu hii ni nchi yetu, tunaipenda nchi yetu na tunataka kuona kwamba inaendelea na kuwe na ushirikiano mkubwa kwa manufaa ya maendeleo na kadhalika. Ndugu zangu, mambo mengi yamekuwa siku hizi yanazungumzwa ovyo ovyo hapa na pale, especially hizi social media ambazo ziko siku hizi katika mitandao yetu. Watu wanazungumza ovyo ovyo wanavyotaka wao, lakini yule ambaye yuko mstari wa mbele yajaribu kumponda mwenzake, akapewa dakika moja ama akapewa nusu siku, ambiwe njoo kikalie hiki kiti, lakini ndio wa kwanza, utamwona kwamba ni dhaifu mkubwa hata yule wa kwanza. Ndio maana mara nyingi sisi tunafanya makosa katika kuchagua viongozi. Leo wachagua kiongozi huyu, baadaye yule yule aliyekuwa mbele akicheza ngoma, akicheza masega, akicheza hivyo, akishambulia, ndio wa kwanza utamwona. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni ya kwamba hatuna muongozo ya kuangalia ni kiongozi gani ambaye yuko sawa na kiongozi gani haiko sawa. Tumekuwa twafuata zile hali za kudanganywa, zile hali za kufuata kwa sababu ya hawa peke yake. Ndugu zangu, mimi nataka niwashukuruni tena pakubwa kwa kuweza kufika hapa, nikimshukuru Mheshimiwa Aisha pia kwa kuweza kujumuika nasi hapa. Pengine tu lile alilosema kwamba yeye amesikia mwaliko huu kupitia kwa redio, ilikuwa haina budi tufanye hivyo kwa sababu hatungeweza kuja hapa katika eneo bunge lake ikiwa yeye mwenyewe hayuko, na hata mimi singeweza kuja na singekuja kama ingekuwa hakuyuko. Kwa hivyo baada ya klipu ile tuliweza kuwasiliana na tukahakikisha kwamba tutakuja tushirikiane pamoja. Naamini kwamba ni mwanamke ngangari, mwanamke mwenye busara, mwanamke mwenye hekima, na ni mwanamke ambaye hivi sasa ameonyesha, wacha Malindi peke yake, ameonyesha Kenya nzima kwamba ni mwanamke ambaye anatambulika katika kutetea haki yake na kutetea haki za watu wake. Kwa haya machache, asanteni na Mungu awabariki.
Basi tuongeze makofi tafadhali kwa mheshimiwa, tumuongeze makofi.